Mwenyezi Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum, na ili muombe maghfira kwa Mola wenu mlezi. Thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake. Matokeo ya yote hayo itakuwa ni nini? Yumatti'kum mata'an hasana, atakustarehesheni starehe nzuri. Yani mkiomba maghfira na mkatubia kwa Mwenyezi Mungu, matokeo ya kuomba msamaha na kutubia kwa Mwenyezi Mungu, yumatti'kum mata'an hasana, atakustarehesheni starehe nzuri. Na starehe iliyokusudiwa ni ya duniani kwanza kabla ya akhera, kwa sababu anasema ila ajalin musamma, starehe nzuri ya kipindi maalumu. Mufassiruna wamesema kwamba kipindi maalumu ni kipindi cha hapa duniani mpaka atakapokufa mtu. Kwa hivyo hii ina maana kwamba kuomba istighfari na kutubia kwa Mwenyezi Mungu, moja katika tija zake ni mtu kuishi maisha mazuri, kustarehe katika dunia hii. Na hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila utakapokuwa na tabia ya kumrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakutengenezea maisha yako, unaishi kwa starehe. Yumatti'ukum mata'an hasana, atakustarehesheni starehe nzuri. Sasa ni suala la imani kwamba kwa kadri gani wewe una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kadri gani unaamini kuhusu ahadi za Mwenyezi Mungu, ndivyo unaweza kuyafanya haya, na kweli utaliona hilo, na halitopimwa kwa kuwa na mali nyingi, halitopimwa kwa kuwa na cheo kikubwa, halitokuwa na katika kumiliki vitu vingi, bali utaishi maisha ya starehe hata kama humiliki vyote hivyo, kwa sababu hivyo sio siri ya mtu kuwa na saada, kuwa na faraja katika maisha, bali utakuwa na utulivu wa nafsi kama tulivyozungumza, na kwamba utulivu wa nafsi unatengenezwa na kutokuwa na maradhi ya nafsi kama husda, kama kutokuridhika, kama kutokukinai, kama kutokusamehe watu. Haya ndiyo yanayomfanya mtu akose utulivu katika maisha, yale maradhi ya nafsi. Fi qulubihim maradhun, katika mioyo yao mna maradhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakustarehesha starehe nzuri. Na jana tuliona kwamba tunaweza tukaunganisha aya hizi kwamba starehe hizo zinapatikana wapi, kwa namna gani, ambazo zimesemwa ila ajalin musamma, maanake ni hapa duniani mpaka kufikia muda maalumu. Zitapatikana katika neema zote za Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kupitia ulimi wa Nuhu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran, kwamba nikawaambia muombeni maghfira Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa maghfira, atakushushieni mkiomba maghfira mvua kwa mfululizo. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atakuongezeeni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atakufanyieni mito. Wayaj'al lakum pepo, mabustani, shamba, mashamba. Wayaj'al lakum anharan, na atakufanyieni mito. Kwa hivyo hii ni sehemu katika faida na matokeo ya kuomba istighfari na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, moja katika faida ya darsa ni kufanyiwa kazi. Kwa hivyo katika tija ya darsa hii ya Ramadhani mwaka huu tuondoke na hilo moja, kwamba tuwe ni watu wa kuomba maghfira na kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Tuwe ni watu wepesi wa kuombana msamaha. La sivyo tutakuwa tunasimulia tu kila siku darsa, lakini haziakisi katika maisha yetu ya kila siku. Na hasa katika mwezi huu kuna ada nyingine inaonekana kuwa ni nzuri, watu wanatumiana message, nisamehe kama kuna lolote nililokosea. Si mambo ya kipuuzi, ni jambo zuri. Lakini vile vile ukiweza kumkabili mwenzako na unajua fika ulimkosea ukamuomba msamaha, ni jambo zuri na ndiyo darsa ambalo tunajifunza.